Na dhoruba kali ya baridi inayotokea angalau mara moja baada ya kipindi cha miaka 30 imeikumba Marekani. Hali hiyo imesababisha vurumai wakati watu wakijaribu kusafiri kwa ajili ya sikukuu ya Krismasi. Zaidi ya watu milioni 200 ambao ni karibu asilimia 60 ya idadi ya watu wa Marekani wanakabiliwa na hali hiyo ya baridi kali. Hali ya hatari imetangazwa kwenye maeneo kadhaa leo Ijumaa. Zainab Aziz anaeleza zaidi.
Baridi hiyo kali iliyofikia nyuzi baridi chini ya sufuri imesababisha kuvunjwa kwa maelfu ya safari za ndege na kufungwa kwa viwanja vya ndege nchini Marekani. Idara ya hali ya hewa nchini humo imetahadharisha juu ya hali mbaya sana ya hewa kwenye majimbo kadhaa ya nchi hiyo. Idara hiyo imesema baridi inaweza kufikia chini ya nyuzi baridi 56 chini ya sufuri kipimo cha Celsius. Pana wasiwasi mkubwa wa kuharibika miundombinu na kusababisha vifo. Theluji nyingi na upepo mkali umewafanya watu waahirishe mipango ya likizo. Tahadhari juu ya dhoruba ya baridi zimetolewa kwa mamilioni ya watu. Watabiri wa hali ya hewa wamesema baridi ni kali kiasi kwamba sehemu za mwili zinaweza kuganda katika muda wa dakika chache ikiwa mtu anatoka nje ya nyumba yake. Rais Joe Biden amesema baridi hiyo si ya mchezo.
Storm, extreme cold weather you can see on the map.
Dhoruba hii ni kali mno, sio kama siku za kawaida za kumwagika theluji. Serikali yangu imejipanga kuzisaidia jamii kukabiliana na hali hii. Nitajadiliana hivi punde na idara ya huduma ya kitaifa ya hali ya hewa. Kwa sasa, tafadhali mwananchi, chukua tahadhari ya hali ya juu. Dhoruba hii ni mbaya sana. Zingatia kwa umakini mkubwa.
Please take this storm extremely seriously.
Hali ya hatari kwenye barabara inazidi kuenea wakati ambapo Wamarekani zaidi ya milioni 100 walikuwa wanatarajiwa kwenda kwenye shughuli zao za kila siku. Baadhi ya barabara kubwa hazipitiki kabisa kaskazini mwa Marekani. Hata hivyo, idara husika zinafanya bidii ya kurejesha hali kuwa ya kawaida. Theluji nzito imeanguka na kufunika barabara. Safari za ndege 22,000 zilicheleweshwa na 1,000 kati ya hizo zilivunjwa kabisa. Nyingi kati ya hizo kwenye viwanja vya ndege vya jimbo la Chicago. Baadhi ya watu waliamua kuendesha magari yao mwendo wa kilomita 1,100. Gavana wa New York ameungana na magavana wa majimbo mengine kutangaza hali ya dharura na ametahadharisha juu ya hatari ya kutokea maafa. Taarifa iliyotolewa imetahadharisha juu ya uwezekano mkubwa wa kutukia mafuriko, mgando wa barafu na kukatika huduma za nishati.